Chengula, shabiki wa Young Africans, mambo vipi bwana?
Bana salama, habari ya uzima.
Je, mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, karibuni hapa katika mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone. Mashabiki wa Simba wakiwa kule Coco Beach. Simba alicheza bila mashabiki ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Sasa inaonekana kuna shabiki mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Malaika wa Simba. Anaonekana alitembezea kichapo bwana. Sasa ile hali bwana ilizua taharuki kwa baadhi ya wadau wa soka. Kwa nini mpaka anafikia hatua ya kuchapana bakora? Ili swala wewe bwana Kefa Chengula kama mdau wa soka lakini vile vile kama shabiki wa Young Africans unalizungumziaje?
Mimi cha kwanza binafsi kama shabiki nampa pole shabiki mwenzetu anayejitambulisha kwa jina la Malaika. Nampa pole, nampa pole sana, lakini nataka nimwambie kitu kimoja bana Malaika. Hili swala kama hana uzoefu nalo, tunaomba, kwa sababu sio tunaomba, mimi kama Kefa Chengula kutoka sasa naenda kumtafuta Malaika, nataka nimpe uzoefu, kwa sababu hilo tukio limewahi kunitokea hata mimi siku moja pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ilikuwa ni Simba dhidi ya Azam. Lilijitokeza tatizo la hivyo hivyo kwamba kuna baadhi ya mashabiki saizi wameshajigeuza, na sio mashabiki, wale ni machawa. Nataka nikwambie bwana Mnyasa, wale ni machawa, wanapata vitu vidogo vidogo kutoka kwa viongozi, wanajiona wao wana hati miliki ya klabu ya hizi klabu mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Na nataka nikwambie tena, bora hata huko Simba, huko Yanga kuna washenzi, kuna baadhi ya mashabiki wanajiona wao ndo wamiliki au wao wana DNA na klabu ya Yanga kuliko shabiki yoyote. Wao wanataka wao ndo wawe watu wa kwanza kutoa maoni negative kuhusu klabu, lakini sisi wanachama wa klabu ya Yanga tukitoa maoni negative kuhusu klabu wanaona wao yani sijajua. Na nikwambie bwana Mnyasa, klabu ya Simba na Yanga sio kanisa, sio msikiti. Maanake ukienda kanisani mchungaji akishahubiri automatically pale kila kitu kimefanyaje, kimeshaisha, hakuna kuuliza maswali. Lakini Simba na Yanga ni klabu za mpira. Kazi yetu sisi ni kushangilia na kuzomea, ni kusifu na kuquestion na kukosoa, sio kujidhalilisha. Narudia tena, kujikosoa sio kujidhalilisha, bali ni njia ya kujiimarisha na kujiweka na ni kujiimarisha na kuitengeneza klabu, kujiweka katika misingi iliyo nyofu na imara. Maanake tunaenda kwenye tunainyosha klabu. Mtu anayekaa kimya bwana Mnyasa ndo yule mtu ambaye anaitakia klabu mabaya. Mtu anayezungumza klabu kama ina sehemu fulani haijafanya vizuri, anazungumza kwamba bana klabu yetu hapa haijatufanyia fair, kwa sababu mtu kama Malaika amezungumza positive kuhusu klabu. Malaika amenunua jezi ya Simba, na nataka nikwambie Malaika amenunua jezi ya Simba. Malaika kwenye mechi za Simba zote anaingia, na mechi ya juzi ya Simba na Yanga pale Benjamin Mkapa nilimuona Malaika. Manake angekuwa ni mtu ambaye anakosoa akiwa nyumbani, tungesema bana, wewe jezi ya Simba hununui, uwanjani huendi, kwa nini unaizungumzia negative club? Umeelewa? Lakini ukiangalia Malaika kwenye mambo ya Simba anahudhuria, kwenye hamasa za Simba anahudhuria, na huyo Mwakitalima, na namfahamu Mwakitalima, tunataka tumwambie hivi, hizi klabu za Simba na Yanga ni klabu za wanachama. Umenielewa? Ni klabu za nini? Za wanachama. Kutoa maoni ni haki ya mwanachama, ni haki ya shabiki, ili mradi tu havunji kanuni na taratibu na mwongozo wa vilabu vyetu. Umeelewa? Kwa sababu Malaika hakutukana, Malaika ameuliza au ametoa dukuduku lake kufanana na performance ya Charles Ahoua. Kama mwanachama au kama shabiki ni haki yake. Sasa chawa Mwakitalima yeye anatoka na fimbo, na Mwakitalima si mara yake ya kwanza. Kuna siku moja pale Azamu, kuna mechi ilikuwa kati ya Simba sio na timu gani, alishika kiboko anasema yoyote atakayetoa maoni dhidi na hii sasa, na hii ndo na nataka niwaambie, Mwakitalima ndo anayesababisha klabu ya Simba inazidi kudhoofika siku hadi siku, kwa sababu mtu anayezuia watu wasitoe maoni, maanake huyo mtu ndo anasababisha hiyo klabu iendelee kuendea shimoni siku hadi siku. Na sisi watu kama hawa kwenye klabu ya Yanga, na mimi ndo maana nilishasema Mnyasa, kwenye klabu ya Yanga nilishawaambia, nilisema hivi, hakuna chawa, hakuna kunguni, hakuna mchwa, hakuna mende yoyote mwenye uwezo wa kuja kunivaa pindi nikiwa naikosoa klabu. Na ndio maana saizi umeona wanachama kwenye hili swala la makocha, umeona si wanachama sasa wanazungumza wa klabu ya Yanga, si wanazungumza.
Wanazungumza.
Hakuna mwanachama yoyote au shabiki yoyote ambaye anatoka front kwenda kuwashambulia. Lakini sasa ukizungumza negative, mimi kama mimi nikasema bwana huyu kocha hafai au kitu fulani hakifai, lazima kama shabiki au mwanachama utathimini anachozungumza huyu mtu kipo sahihi. Malaika wa Simba amesema current performance ya Charles Ahoua ile siku haijamridhisha, na ametoa mawazo yake kwenye chombo cha habari. Mwakitarima Chawa wa klabu ya Simba anatoka anaenda kumpiga Malaika wa Simba na viboko. Ni kwa sababu gani? Malaika, nataka nikwambie, mimi haya matukio na uzoefu nayo. Mimi kuna shabiki wa klabu ya Simba anaitwa Saido, amewahi kufanya tukio kama hili, nilimpeleka pale Chang'ombe. Nimwambie Malaika, hili tukio, mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini nataka nikwambie Malaika, yani uwe unataka ama hutaki, huyo Mwakitarima atakupigia magoti. Na sofa nazungumza kupitia Mnyasa Media. Kutoka sasa namtafuta Malaika. Tunaenda kufungua kesi kwa sababu tunataka tumwambie huyo Mwakitarima alikuwa na sababu gani ya kwenda kumshambulia mwanachama wao, shabiki yao ambaye anatoa dukuduku na dukuduku ambalo liko dhahiri shahiri. Kwa sababu Charles Ahoua ile siku performance yako ni kweli, hata mimi mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini niliona kabisa, na haya mambo sio Yanga tu. Na nataka nikwambie bwana Mnyasa, haya mambo ukiona nimejitokeza kwenye klabu ya Simba kemea. Ukiona nimejitokeza kwenye klabu ya Yanga kemea, hata kama ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Kuna mwingine anasema oh, aliyepigwa ni shabiki wa Simba, wewe Yanga kinakuuma nini? Ndugu zangu, tuseme hivi, wakishamalizana kupigana wao kwa wao watahamia kwetu sisi wanachama wa klabu ya Yanga. Nikwambie hilo. Wakishamalizana kuchapana Simba kwa Simba, wakishamaliza kuwachapa wanachama wa klabu ya Simba watahamia kwetu. Maana yake wameshawachapa wao, wameshawanyamazisha, watahamia kwetu. Maana yake hata sisi tutakuwa hatuna uhalali wa kuikosoa klabu ya Simba. Maana yake hivi vitu vinavyojitokeza Bwana Mnyasa, tukiviona kwenye klabu ya Simba, hata sisi wanachama wa klabu ya Yanga ni lazima tutoke front tukemee. Na mimi nasema hivi, Malaika wa Simba huyo Mwakitarima awe ana influence kwenye klabu ya Simba, awe ni influencer wa klabu ya Simba, awe yuko karibu na Ahmed Ally, awe ni nani, ni lazima cha kwanza kabisa aende sero, akakae hata siku mbili tatu, na atakapotoka, I swear, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mnyasa, labda Malaika akatae kutoa ushirikiano, lakini kwenye hili mimi Malaika nitamwambia kwa sababu kwa mimi naumu na RB mpaka leo ninazo za pale nani, za pale wapi cha ng'ombe ninazo ambazo Saido nilimweka ndani. Kwa hiyo nataka nimwambie Malaika usiogope. Hili swala imani video tumeshaziona na ziko dhahiri shahiri na tumeshaziona, tunaenda polisi. Mwakitarima so far tunavyozungumza, amesema Malaika amesema wengine hawajui. Tunataka tumwambie Mwakitarima yeye ndiye atakaye wataja wenzake walioshiriki kwenye hili tukio. Tuseme hivi ndugu zangu, jeshi la polisi, vyombo vya habari kila siku vinakemea haya maswala. Mnyasa wewe kila siku unakemea haya maswala. Kamanda Muliro kila siku anakemea haya maswala kwamba jamani, ndugu zangu, tunapoenda kuangalia na FIFA imesema nani, play fair, be positive. Sasa kwa nini leo mtu mmoja anayejiita Mwakitarima na genge lake la kihuni anaenda kuwashambulia wanachama wenzake ambaye wanaitoa klabu yao isiingie shimoni? Yeye Mwakitarima na wachapa na viboko wakae kimya ili klabu ingie shimoni. Na sasa hatujui kwamba klabu ya Simba ikiingia shimoni au ikipotea kwake Mwakitarima itakuwa ni nini? Itakuwa ni faida au ni hasara? Kwa hiyo watu kama hawa, washenzi kama hawa, hata kwenye klabu ya Yanga wamo, na tutawakabili ipasavyo, na tutawakabili kwa macho, yani uso kwa macho. Mimi nasema hivi, ama zetu ama zao, do or die. Yani hatutakubali. Enough is enough.
Bana, naona una hasira sana bwana.
Tumeshachoka. Ndio maana nimekwambiaje, kwenye klabu ya Yanga tumekomesha, lakini hata kwenye klabu ya Yanga kuna washenzi wapo ambao hawa watu tutawakabili, ambao wanajiona wao wana hati miliki ya hivi vilabu, wao ndio wenye hati miliki ya kutoa maoni kwenye klabu ya Yanga. Tukitoa sisi hawataki, tukitoa wao ndio very good, akitoa Mwakitarima ndio very good, akitoa Malaika haiwezekani. Hii haiwezekani. Kama wanataka wao wanatoa hayo maoni wao, kama wao wakina Mwakitarima na hao wa Yanga wanajitia wanaipenda sana klabu ya Yanga kuliko sisi, basi jezi ya Yanga wanunue wao, uwanjani waende wao, kusafiri na klabu waende wao, umeelewa? Hamasa waende wao wakina Mwakitarima na wao wakina Kisugu, ili wanachama wengine wakae pembeni. Na Benjamin Mkapa wanasema ule uwanja unaingiza watu 60,000, waende hao influencer wa Simba walioko 20 na hao influencer wa Yanga ambao wako 40 wakajaze uwanja wa Benjamin Mkapa, ili sisi wanachama wengine au sisi wanashabiki wengine tukae pembeni. Sisi hatuna hati miliki, sisi hatutaki kutoa maoni. Mimi kuna shabiki mwenzangu wa klabu ya Yanga ambaye yuko kwenye influencer, na mfahamu yuko influencers, amewahi kutoa maoni Ya kushambulia uongozi wa klabu ya Yanga, lakini wanasema akijisaidia bata, akijisaidia kuku, kajisaidia bata, kafanyaje? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie bwana Mnyasa, hawa watu ni genge la kihuni, limesukwa na wahuni na linafanya kazi ya kihuni, na tutalikabili kihuni na hatutakubali. Na so far tunaanza na Mwakitalima. Yaani Mwakitalima atakuwa ndo mfano wa mashabiki wa Yanga ili tukomeshe haya matukio. Tukimwacha Mwakitalima, maanake hata huku kwenye klabu ya Yanga tutaambukiza haya matatizo, hayatakomeshwa. Kuanzia saa hizi Mwakitalima, mimi namtafuta Malaika. Mwakitalima ujiandae, lock up na kuhusu, hatutakubali.
Bana, pole sana na shukrani sana.
Hatutakubali.